We Steve, si nakuita mimi wewe? Ujue nitakupiga jiwe. Njoo bwana. Wewe. Si nakuita mimi.
Unashindwa kwenda kuingia ndani upike, unakaa unaniitaita tu. Mtume muda wote. Sema. Sema basi.
Si uvae viatu hivyo unajichelewesha nini? Unaiona hii namba? Angalia kwa makini, unaiona?
Nini sasa?
Shika pesa vizuri. Kaingize kwenye hii namba hapa. Si unaiona hii? Shika.
Kwa wakala pale.
Pale sasa usichelewe. Hii hapa sasa usianze kubonyeza bonyeza ukaitoa.
Sasa si nichukua hata 1000 nile.
Bwana mimi nadaiwa hela ya vikoba hiyo.
Sasa wanangu, nadhani kama tunavyoelewa mchezo ni ule ule, yani kinachobadilika. Oh, hapa mjini ni akili. Medule blangati inabidi chakati ili ujue jinsi ya kuingiza pesa.
Kama kawaida.
So kijinga jinga. Huu mtaa una watu kibao, alafu wengi tuna tukapiga hela hapa, watu hawajasoma huu mtaa. Kwa hiyo mimi najifanya kama tunachezesha ule mchezo kama kawaida.
Kama kawaida.
Huu mchezo unaitwa pata potea, maisha mepesi. Nikisema pata potea, mnaitikia maisha mepesi.
Maisha mepesi.
Pata potea,
Maisha mepesi.
Maisha mepesi.
pata potea.
Maisha
Kwa
Maisha mepesi.
mepesi.
hiyo wanangu, mimi nitakachokifanya hapa, mimi ndo master plan, mimi ndo najua kila kitu. Kwa hiyo mimi nitakuwa nauliza maswali fulani vya mchongo. Mimi nitauliza maswali mepesi, mtakuwa mnashinda hela. Nakuuliza unashinda nakupa hela. Wewe unakuuliza maswali unashinda nakupa hela. Ili mjinga akipita, akiona ujinga kitu anachokifanya, akinogewa, kapigwa tunama mtaa.
Yeah.
Yaani leo ni mtaa kwa
Basi unyama.
Hiyo unyama.
mtaa. Wanangu hapa mjini kuishi ni simple sana.
Yeah, hiyo unyama.
Kwa hiyo tunaanza wanangu. Msitibue. Haya, pata potea.
Pata potea.
Pata potea.
Maisha mepesi.
Maisha mepesi.
Maisha mepesi.
Pata potea.
Maisha mepesi.
Maisha mepesi.
Nauliza swali, ukishinda unajichukua pesa zako mkononi hapa hapa. Hamna mambo ya kutumiana kwenye simu, si tuma na kutolea si nini. Hapa hapa nakabidhi kitu chako. Kwa hiyo mimi nitauliza swali, atakaye kwanza kulijibu na akalipatia, anajishindia pesa yake. Rais wetu wa nchi ya Tanzania anaitwa Mama Samia A Suluha, Suluhe, Suluhi, Suluho, Suluhu.
Suluhu.
Umeshinda hii hapa mwanangu. Yaani pata potea.
Maisha mepesi.
Maisha mepesi.
Pesa nje nje kabisa, maisha ni mepesi sana hapa Tanzania. Basi watu wanashindwa kuelewa. Nauliza swali lingine. Hapa Tanzania tuna klabu nyingi za mpira. Kuna Simba, kuna Yanga. Sasa nataka nijue msemaji wa timu ya Yanga anaitwa nani? A. Manara, Manare, Maniri, Manoro.
Manara, Manara, Manara.
Shinda hii hapa mwanangu. Maswali yako mengi, kila mtu atapata pesa. Pata potea.
Maisha mepesi.
Maisha mepesi.
Pata potea.
Maisha mepesi.
Maisha mepesi.
Kwa hiyo nitauliza swali lingine. Sasa hivi nataka nifanye kitu kimoja, sawa? Unaweka hela.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Na saa hizi jamani.
Salama kwema.
Sasa kitu ambacho kifanya, karibu karibu, kaa hapa, hapo unaweza kukaa ukasimama, ni wewe utakavyojisikia utakuwa comfortable kwa ajili ya kucheza hii game. Sasa hivi nataka kufanya, nitaweka pesa. Mtu akiweka pesa, akipata swali anakula mara mbili ya pesa yake. Nataka niwape pesa za nje nje, pesa za bure bure kabisa. Unaweka pesa na mimi naweka pesa. Nitauliza swali, ukilipata pesa yako nakulipa mara mbili. Ukiweka 1000 unapata 2000, ukiweka 2000 unapata 4000, ukiweka 4000 unapata 8000. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hapa tunaenda kabisa kuanza mchezo wetu.
Ya.
Mimi nitaweka pesa na wewe utaweka pesa. Kwa hiyo utakapopata swali unakuwa umekula pesa mara mbili yako. Ukikosa umeliwa. Unaweka pesa. Hakuna mwingine anaweka. Hakuna mwingine anakuweka.
Mimi siendi hapo, nende.
Hakuna mwingine anaondoka.
Kwa hiyo mtu akiuliza unaweka unataja ndo unaweka kwa shilingi ngapi ngapi kwa?
Yaani unaweka pesa unayotaka, ukiweka 2000 unakula 4000. Ukiweka 4000 unakula 8000. Mimi nitauliza swali, ukilipata tayari umeshinda. Ukilipata umeshinda. Okay, kaenda huyu hapa, kaenda na huyu hapa. Kwa hiyo atakayepata atashindia hela yake na atakayekosa atakuwa ameliwa pesa yake. Kwa hiyo wote wameweka 2000, ukishinda utakula 4000, umeweka 2000 ukishinda utakula 4000. Haya, nauliza swali langu. Tanzania ni A, ncha, nche, nchi, ncho.
Mimi hapa, mimi hapa, mimi.
No, kaanza kunyosha mkono huyu hapa. Nitampa nafasi huyu hapa. Ndio.
Choo.
Umekosa.
Nchi.
Yes, umekula. Uliweka 2000, umejishindia 2000 nyingine kwa imekuwa 4000. Tumeona kabisa unapoweka pesa unakula mara mbili yake. Ukiweka 5000 unakula 10,000, ukiweka 10,000 unakula 20,000. Kwa hiyo jinsi unavyozidi unaongeza pesa ndio unakula pesa kubwa zaidi. Yes. Nauliza swali lingine. Nani anaondoka? Nani anaondoka?
Mimi naika.
Umeweka 1000, wewe ukishinda utakula 2000. Yes, wewe unaweka shilingi ngapi?
3,000.
3000. Maana kila utakula 6000.
Namba
Chukua chenche 2000 hii hapa. Pata potea?
Maisha mepesi.
Maisha mepesi.
Wewe unaweka shilingi ngapi?
Mimi naweka 2000 tu.
Ah, maana utashinda 4000. Okay, haina shida. Unaweka 2000 utajishindia 4000. Nauliza swali. Ukipata umejishindia. Sawa. Katika hapa Tanzania, yupi nitakayemtaja hapa ni bondia? A. Barnaba. C. Christina Shusho. D. Boni Mwaitege. E. Mandonga. Ehe.
Barnaba.
Umekosa.
Christina Shusho.
Umekosa.
Mandonga.
Yes, umekula. Uliweka 2000.
Mandonga.
Maana yake umejishindia shilingi 4000. Kamata pesa yako hii hapa.
Mwezi bwana
Wewe mshikaji, mbona nakula tu rafiki yangu?
Oya leo mwanangu una bahati leo. Leo una bahati. Yaani mimi ningekuwa mimi ndo wewe, ningeweka hela nyingi.
Weka hela ndugu yangu.
Weka hela uchukue hela, leo una bahati wewe.
Eti.
Tuendelee.
Yes. Muda bado unaruhusu, muda bado unaruhusu. Okay, tunaendelea. Weka pesa ujishindie. Weka pesa ujishindie.
Leo una bahati, weka hela nyingi.
Unavyoweka pesa kubwa ndio unakula pesa kubwa zaidi. Ukiweka 5000 unakula 10,000, 10,000 unakula 20,000, 20,000 unakula 40,000. Kwa hiyo jinsi unavyoweka pesa unakula mara mbili yake. Yes, nani anaondoka sasa hivi?
Naondoka hii hapa, nachukua tena.
Uone shilingi ngapi? 2000.
Eka yote yote.
Hii hapa mimi.
Uone shilingi.
Leo bahati yangu mbaya, mimi naeka buku. Wewe leo una bahati, leo una bahati, weka hela nyingi.
Unaweka 1000. Uone shilingi ngapi?
Hapa niweke eti ndugu zangu nani
Una bahati leo, acha kusuasua.
Leo wewe una weka hela nyingi.
niweke shilingi ngapi?
Weka hela nyingi uchukue hela nyingi.
Kama unaweza weka nyingi, uchukue hela nyingi. Una bahati.
Leo wewe una bahati, weka hela nyingi.
Jamani, siku ya bahati kweli kama mlivyosema nyinyi mna bahati. Unajua mimi nitaka nipite kwa kula nyuma, mimi si nimeagizwa hapo chini hapo. Ah, kwani Mungu siku akitaka kukupa akuandikie barua. Jamani, sikuwa hata na mpango wa kupita huku. Hela jamani. Hapa huwa mnakuwepo juma ngapi na juma ngapi? Maana yake yaani nimenogewa kwa kweli. Jamani, ila niwaulize kitu jamani. Nyie sofi ni maso ni kweli au hizi hela hazina masharti? Msije mkaa mnanipa vihela vina masharti nikienda kutamba huko na kununua nguo kalikali labda zikawa hazinunui. Sicheze, mchezeni kwanza nione. Chezeni.
Okay, achana naye. Achana naye. Mtacheza, mmeweka nyoa wawili, wewe umeweka 1000, wewe umeweka 2000. Kwa hiyo tutacheza mchezo hapo. Ukishinda pesa yako unachukua hapa kesh. Nitauliza swali. Je, nyumba inafungiwa na A, mlanga, mlange, mlingi, mlango, mlungu?
Mlungu, mlungu.
Umekosa, umeliwa tayari.
Mlanga.
Wote mmekosa, pesa imeondoka.
Hiyo si mlango.
Yes, umepata lakini kuweka pesa. Ina maana ungeweka pesa ungekuwa umekula hizo pesa. Ya, ndio maana unaambiwa weka pesa ili ujishindie pesa. Unachezea bahati. Muda wako tena wewe unakaa na upepo leo. Patapotea.
Maisha mepesi.
Patapotea.
Maisha mepesi.
Maisha mepesi.
Patapotea.
Maisha mepesi.
Maisha mepesi.
Kwa hiyo tunaweka pesa tena, tuendelee na mchezo wetu kama kawaida. Jinsi tunavyoweka pesa kubwa ndio unakula pesa kubwa zaidi. Yes.
Alafu ngoja kwanza. Alafu wewe jamaa wangu. Mbona bahati yako leo aisee arifu alafu hutaki kuweka hela? Yaani ningekuwa ni mimi ningeweka hela zote, lakini sasa hivi nimeshaanza kuishiwa.
No, weka pesa. Mwambie nini?
Afu jamaa na upepo yani kila kieka anakula.
Ana upepo, hebu angalia kama hizi hapa. Tayari ni zile za kwetu amekula. Sasa naogopa kuweka.
Weka hela ule hela wewe.
No, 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 msimbembeleze bwana. Huu ni mchezo wa amani. Hataki mtu kulazimishwa, msimshinikize mtu.
Mimi zangu zimeisha.
Ona.
Mtu acheze kwa furaha, kwa upendo. Atakapojisikia kucheza atacheza, kama ajisikii mwacheni, angalia, burudike, ajifunze.
Lakini nikicheza nikiweka hela nyingi nikishinda nyingi msinidhulumu, mimi naondoka nazo zote.
Mtu atakaposhinda anachukua pesa yake anaondoka. No, hamna kudhulumiwa mtu. Sawa, unaweka pesa na uliza swali lingine. Unaweka pesa, wewe unaondoka shilingi ngapi?
Naweka hii hapa. Mimi nataka nishinde hizi hela hizi.
Unaweka 1000, yes.
Ah, mimi hela zangu zimeisha, naeka simu.
Yes. Yes, haina shida. Akipata
Umeweka simu wewe ya kwako ya mawasiliano au ni mbovu?
Hela imeisha, mimi nacheza
Tuone.
Nataka hela, washa washa hiyo.
nzima kabisa hiyo.
simu nzima hiyo. Pata potea.
Mimi naweka 2000 kwanza hii hapa.
Maana ukishinda utakula 4000. Yes. Wewe ukishinda utakula 2000, maana umeweka 1000. Wewe umeweka simu, utagomboa simu yako na tutakuongeza kiasi fulani cha pesa.
Sawa.
Ya, tutakadiriana kama kawaida.
Nikila nachukua na simu au nakula nani?
Yes, no, yani wewe utakula kulingana na pesa uliyoweka. Umeweka 2000, wewe utachukua 4000.
Yaani mara mbili yake.
Ya, mara mbili ya pesa uliyoweka. Kwa hiyo unaenda kuanza mchezo sasa hivi.
Sawa.
Umeweka 2000 utakula 4000.
So, na hiyo nikishinda naweka mpaka na hii hapa, nayo nyingine 5000 hii hapa.
Ya, haina shida sasa.
Anza mchezo, anza
Sawa.
Yeah.
mchezo.
Kwa hiyo nauliza swali sasa hivi, atakayeshinda anakuwa amekula.
Sawa.
Je, kama tulitazama Simba Day, yule msemaji wa Simba kipindi anatambulisha wachezaji alisema leta mzungu au alisema leta Mwafrika au hakusema kitu? Naanza na wewe.
Alisema leta Mwafrika.
Umekosa.
Ah, alisema leta Mwafrika.
Umekosa.
Alisema lete mzungu.
Umekula pesa yako ya. Uliweka 2000 yako hii hapa, umekula 2000 nyingine hapa, jumla 4000.
Sawa, asante hapo, una roho nzuri wewe.
Ya, yani utakapokula pesa yako unapewa pesa yako kesho. Wewe simu umeshaliwa tayari. Kwa uzuri mchezo wa amani tumekubali, unaweka kwa kulizia. Sawa.
Sawa.
Tutaenda kuuliza swali lingine.
Sawa. Mimi naitaka hiyo simu.
Yes, ukitaka ule hii simu, weka simu. Yaani unakula kitu mara mbili ulichokiweka. Ukiweka simu utakula hii simu, na ukiweka simu na pesa utakula simu na pesa.
Kwa hiyo unavyozidi kuweka vitu vingi na kula vitu vingi zaidi. Wewe unaenda shilingi ngapi?
Sina simu, mimi simu nimeagizwa hii lakini.
Wewe unaweka shilingi ngapi?
Sasa nendeni kwanza.
Wewe ukiweka simu unagomboa simu yako.
Ah, mimi nimeishiwa.
Kama simu nyingine weka unagomboa simu yako.
Nimeishiwa.
Kama una simu na pesa unaweka, unakula pesa, unakula na simu yako.
Charge, mimi na charge.
No, chaji utakaje?
Wewe acha, mimi nataka niishinde hii simu na simu lakini hapa nimeagizwa sana.
Ah, wewe ukiweka simu unakula simu.
Kweli.
Ukipata swali. Ukiweka pesa unakula pesa zaidi tena. Mara mbili yake.
Mtone, hiyo ni 10,000 je?
Yes.
Hata ni kila kofia yako sio mbaya, naweka hii kofia.
Shilingi ngapi? Haina shida, weka hapo. Ehe, wewe. Ni shilingi ngapi? Hesabu ni shilingi ngapi?
Sijui, najua basi hapa ziko nani hiyo.
5,000, 7,000, 5,000, 7,000, 9,000, 10,000, 11, 13.
Si nimeweka lakini na 5,000 yangu mimi.
Maana anatakiwa ule 26,000. Si 13,000 hiyo? Hii hapa 10,000, 15, 20.
Haya weka, shika, shika hii. Shika hii nibaki ya kuchezea hii.
Ah, unaweka hizi hapa. Sawa sawa.
Weka zote wewe.
Weka zote ushinde. Weka zote.
Ah, sitaki ya kugombolea ikisema itokee.
No, msimlazimishe, msimlazimishe. Mwacheni ale kulingana na anavyotaka yeye. Sawa?
Amna, huyu jamaa anachezea fruit.
Manake hii simu atakula simu.
Weka na hiyo, weka na hiyo.
Una bahati sana.
Okay, ushaweka vitu vyako hivi hapa kila kitu. Na kwenda kuuliza swali. Jamani, hii ndio finali ambayo itakuja kumfanya mtu atajirike kirahisi. Anaenda kupata vitu vingi, anapata simu na anapata pesa zaidi.
Finali.
Mara yes, umeweka kofia, ukipata utakula kofia tena.
Na mimi nakula kofia hii hapa, hii na ila hii.
Kwa hiyo tunaenda kuuliza swali langu.
Finali ya kibabe sana hii.
Yes, yes. Swali langu linaenda kulingana na ukubwa wa dau tuliloweka. Dau ni kubwa, swali lake litakuwa kubwa kidogo tofauti na yale ya mwanzo, ili iendane na dau iliyowekwa. Kwa hiyo swali langu linaenda kama ifuatavyo. What is photosynthesis?
Vyota nini?
What is photosynthesis?
Nini nimesema?
What is photosynthesis?
Mbona mwanzo haikuwa hivyo? Mwanzo mara kuna uliza maswali mepesi, uliza kama yale ya mwanzo bwana. Usingeuliza tu hata kwa mfano binadamu akichoka upiga nini? Hey, miyeye, hii miyoyo, uu miyoyo au miayo. Uone kama watu hatukujibu eti. Anakwenda kuuliza vitu vigumu sasa ndo nini sasa?
Shaliwa.
Okay, naomba jibu, naomba jibu. Kama jibu hakuna na hesabia mpaka tatu mnakuwa mmeliwa. 1, 2, 3 mmeliwa. Na anaenda tena, hii tayari zimeliwa.
Sasa mimi naeka waya, naeka charge, naeka charge.
Ukiweka chesa utakula nini? Hii haifai. Weka pesa.
Jamani tusikubali. Wewe nani tusikubali bwana? Wewe hela, mimi hela zilikuwa zo zangu bwana.
Na anaondoka mwingine. Na
Mimi nishaliwa naondoka tu. Brother tuondoke tu, hamna namna.
Zilikuwa zo zangu bwana, nipeni hela zangu.
Na mimi nishaliwa bwana, basi bwana. Sichezi tena.
unaondoka.
Mimi naondoka bwana.
Nishaliwa.
Pata potea, pata potea. Pata potea.
Brother tuondoke tu, tushaliwa.
Hela zangu.